Karibu Tuzo Online.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Mkutano wa wananchi mwaka 2023 umeisha salama usalimini na tumemaliza jambo letu ambalo tulikuwa tunalizungumza. Mkutano mdogo mfupi lakini wenye tija, yani mkutano wa kiprofessional zaidi, haukuwa ule wa kamkumbe kamkumbe mnazozana mnakaa masaa kibao. Mkutano mfupi wa masaa machache kuanzia saa 5 na dakika kama 18 mpaka kufikia kwenye saa 8 na dakika 11. Ndani ya masaa matatu tumemaliza mkutano wetu vizuri, hakukuwa na ugomvi, purukushani, kwa mkutano wenye mafanikio.
Katika mkutano kulikuwa na surprise. Moja surprise ni kocha mpya ambaye amewahi kutumikia Mamelodi Wydad na timu ASEC Mimosas. Amemwaga wino ndani ya kikosi cha Young Africans. Umempokeaje mwalimu Angel?
Yule anaitwa Miguel Angel, jina lake la mwisho unaweza kulifananisha na kama la Diamond, lakini anaitwa Gamondi. Kwa hiyo yule kocha ni Argentina. Kwanza nikwambie sifa moja wa Argentina ni watu fulani ambao wanapenda soka la kuenjoy. Kwa hiyo pale ambapo mimi semaji langu ambalo huyu Ally Kamwe akati anazungumza wiki nzima hii, Ally Kamwe anasema kwamba tutaenjoy, tunaleta watu wa kuenjoy, yani Yanga ya kuenjoy zaidi. Nikawa nawaza tunaleta kocha wa falsafa ya aina gani? Kocha aliyekuja ni kocha ambaye falsafa yake halisi ya kucheza mpira, watu wa enjoy football. Wa Argentina ni watu wa kuenjoy, tumeona wenyewe World Cup iliyopita namna ambavyo akina Lionel Messi walivyokuwa wana enjoy football wa Argentina. Mpira mwingi, magoli mengi, watu wanapiga pasi za haraka haraka. Kwa hiyo nimemwangalia kwa muda mfupi profile yake, mwalimu ambaye amepita Raja Casablanca, sio kwa bahati mbaya mpaka anafika kwenye hatua ya nusu finali. Amecheza mchezo wa Super Cup. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye unamuona kabisa malengo yake yeye ni mataji. Na sisi kaja kwenye klabu ambayo wanapenda mataji, klabu ya Young Africans, sisi tunapenda mataji. Kwa hiyo na uhakika kwa sapoti ambayo tutakuwa nayo mashabiki kwake, sapoti ya viongozi wetu, yani kwa kila mmoja ambaye anajijua yeye ni mwana Yanga kuisupport Yanga yake, sisi tutafanikiwa. Mafanikio ambayo yamepatikana msimu uliopita hayakuwa mafanikio ya mtu mmoja. Yale mafanikio watu wasiyachukulie kwamba kwa sababu Profesa Nabi alikuwa akifanya sabu zake, kwa sababu Profesa Nabi alikuwa akipanga kikosi chake, ni kwa sababu tu moja, alikuwa na kikosi bora, alikuwa na viongozi bora ambao alikuwa anampa kila kile ambacho anakihitaji, lakini pia alikuwa na backup ya mashabiki ambao hata anapopoteza mchezo hawawezi kutukana, hawawezi kushauti na nini na nini. Kwa hiyo ile support ambayo tulikuwa tunampa Profesa Nabi, imani ile ambayo tulikuwa tunampa Profesa Nabi, tukimpa Bwana Miguel au tukimpa Bwana Gamondi, yani mimi nitapenda sana kulizungumzia jina la Gamondi. Tukimpa support Bwana Gamondi, nadhani mafanikio tutayapata tena makubwa zaidi ya haya ambayo tulikuwa tumeyapata msimu uliopita. Kwa hiyo mimi kwangu nina imani naye. Nafasi ni moja tu, ushirikiano ndio uliobakia.
Jezi namba 6 imekuwa kizaizai. Afisa habari anasema mtu akiweza kuotea jezi namba 6 ataacha kazi. Unavyodhani Godi, ni nani anaenda kuvaa ile jezi namba 6? Wewe unavyofikiria?
Kaka, ile ni ngumu kuitabiri na ni ngumu kuibashiri kwa sababu jezi yetu sisi namba 6 haijawahi kuvaliwa na mtu wa kawaida. Yaani ukiona mtu amevaa jezi namba 6 kwenye klabu ya Young Africans, ujue huyo mtu ni chuma. Yaani wewe kamfikirie Mbuyu Twite, kamfikirie Feitoto, nenda kamfikirie, yaani watu wote ambao waliwahi kuivaa jezi namba 6 mgongoni, ilikuwa ni ya watu chuma kweli kweli. Kwa hiyo mi kwangu, kwa namna ambavyo naona mitandaoni, lakini mimi ningependa kuambia wana Yanga kitu kimoja. Ili jambo ni la kusubiri kwenye taarifa ya vyombo vya Yanga Afrika. Kuna jambo moja ambalo sisi kidogo huwa tunateleza nalo ambao washabiki, ndio maana unaona kuna muda tuna shauti kwa sababu ya matarajio. Leo kwenye mkutano hapa surprise, kila mtu alitegemea jambo lake. Hakuna mtu ambaye alizungumza kuhusiana na kocha huyu wiki nzima. Tangu Yanga hii, tangu tumemaliza msimu kuondoka kwa Profesa Nabi, hapa watu walikuwa wanapiga kelele Ibenge, watu walikuwa wanapiga kelele kuhusu Pisto, lakini mpaka saa hizi unaona kaja kutangazwa kocha leo, hata ili jina yani hamna mtu hata jana kwamba labda jana basi kocha manake kashasinya. Wale watu ambao kama tetendaji wana marafiki, wana familia ambao wangeweza kuwadokeza, hata wanahabari nyinyi mngeweza kulipata hili jina, lakini wapi? Yani inaonyesha kwamba sisi tuna uongozi ambao kwanza usiri humo. Ukishasikia jambo ni la siri, ujue hiyo sehemu ina mafanikio.
Kama tuna usiri wa kumpata kocha namna hii, na mimi kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba tumemaliza yale usajili wote wa wachezaji wetu ambao tunawahitaji kwenye klabu yetu, lakini mpaka sasa hakuna msako. Mimi mtu pekee ambaye nilikuwa namtegemea kwenye haya masuala, mimi nilikuwa namtegemeaga Privadinho. Hakuna mwandishi ambaye katika kipindi kabla Privadinho hajaingia kwenye kazi yake ya kuajiliwa na Yanga Afrika, yule ndo kidogo alikuwa na uwezo wa kupekua akakwambia bwana Yanga anamleta mtu fulani au Simba anamleta mtu fulani. Lakini mpaka sasa hivi hawa kina Saleh Jembe, hawa kina Suje Medali Saidi, sio kina nani, wote wanaojifanya waandishi wa habari wameshindwa kunyumbua hata kupata siri ya kumjua kocha. Alafu mtu anajiita mwandishi mkubwa, alafu anakaa anaanza kuisema Yanga. Kuna mmoja jana nimemwona anamuongelea Mayele kwamba asipoondoka Yanga atamuona yeye Mayele ni mjinga. Yaani yule akili hana, yeye kashindwa kutuletea taarifa hata ya kocha. Hapo anaanza, yani yeye ndo anataka kuibomoa Yanga, badala yeye atafute habari za kuwahabarisha watu, yeye anakuwa ndo mtu wa kwanza kusema Mayele asipomuona kaondoka Tanzania anamuona mjinga. Wakati kipindi ajibu hajaondoka Tanzania atakiwa na TP Englebert Mazembe, yeye alikuwa wapi kumuona Jibu mjinga? Alafu kwa nini yeye hajatoka kwenda kuwa mwandishi wa habari labda CNN? Yeye mbona kabakia hapa hapa Tanzania, katoka tu Clouds kamia EFM. Kwa nini yeye kutoka hapa kwenda CNN? Kwa nini hakutoka hapa kwenda BBC au Sky Sport? Kwa nini tusimuone mjinga yeye ambaye ni mwandishi? Hakutakiwa abaki hapa hapa Tanzania, kwa sababu kazi ya uandishi kwenda kufanya kazi Super Sport, kwani kunahitaji lazima uwe South Africa? Au kwenda kufanya kazi CNN ni lazima uwe Marekani? Si unaweza ukamtanzania kwa sababu ya akili zako, unaweza ukafanya kazi CNN. Kwa hiyo yeye alipokuwa anamuongelea Fiston Kalala Mayele kwamba anamuona kwamba anaweza akawa mjinga, kwa nini hajatoka Tanzania kwenda kwenye timu nyingine? Sisi tunataka kumuona kwanza mjinga yeye yule. Kwa nini yeye akutoka hapa, kutoka alivyotoka Clouds kwenda EFM akaenda CNN, asiende Sky huko Sky Sport, yeye asiende huko, si kuna habari za michezo nako zinasomwa? Kwa nini asiende? Kwa nini ameshindwa hata kututolea siri basi hata ya kocha kwamba yeye kama mwandishi, yeye kama mchambuzi labda anaweza akazipata za ndani? Maana kazi ya uandishi ni kuhabarisha watu, kuzitafuta za ndani. Kashindwa kuchimbua hata hili la Miguel. Atuache bwana sisi na Fiston Kalala Mayele wetu, ili kocha la boli lililoingia nchini. Mimi nakwambia mafanikio ya timu sio ya mtu mmoja. Nyuma yake kuna Engineer Hersi, nyuma yake kuna Ghalib Said Mohamed, na nyuma ya kocha kuna sisi mashabiki wa Yanga Afrika. Yaani sisi tukimkingia kifua kocha wetu, hakuna mchambuzi yoyote ana uwezo wa kumtetelesha. Profesa Nabi kapoteza michezo msimu huu ya ligi miwili. Madunduko amepoteza mchezo mmoja tu wa ligi. Lakini sisi tumemkingia kifua kocha wetu na amekuwa kocha bora wa msimu na amefanikiwa, ameleta hapa, ameleta medali za kafu. Sasa sisi utatuambia nini kuhusu mwalimu wetu? Huyu kashaingia, akishaingia kambini shughuli mnayo. Mimi nawaambia shughuli, mradi ni Muargentina. Wewe unamjua mchezaji bora wa muda wote wa mpira saizi duniani, ukimwacha ule Pele aliyefariki, anayeishi kwa sasa ni Lionel Andres Messi, ni mzaliwa wa Argentina. Argentina ndo mpira sasa hivi upo kule. Kwa hiyo sisi hatujaenda kusaka mpira sehemu za matopeni matopeni tu, unazunguka huko Bonyoko unaenda kutafuta wachezaji Bonyoko huko, si wapi makocha wanatafuta Bonyoko. Sisi tutapambana sasa hivi ile vita ya Brazil na Argentina. Ile vita ya Brazil na Argentina saizi imehamia Tanzania.
Godi ile namba.